Mahakama ya Tanzania, kazi inaendelea, kwa pamoja tumenia.
Hiki ni kikao cha nane. Safari yetu ya vikao hivi vinane imedumu kwa mwaka mmoja sasa na miezi minne. Tulianza Bagamoyo mwaka jana tarehe 9 hadi 10 Juni, ikiwa takribani miezi minne baada ya kulipeleka kituo cha division ya kazi. Kwa Bagamoyo, Mheshimiwa Jaji Mkuu, tulifanya kikao kazi na waheshimiwa majaji wa division ya kazi, lakini na wenzetu wa CMA kanda ya Pwani na Dar es Salaam. Baada ya pale tulielekea Mwanza tarehe 15 hadi 16 Agosti 2023. Mwanza tulikusanya kanda zote za kanda ya Ziwa, tuwaleta waheshimiwa majaji kutoka Shinyanga, kutoka Mwanza, kutoka Musoma na kutoka Bukoba. Lakini pia tuliwashirikisha waheshimiwa manaibu wasajili pamoja na watendaji na wenzetu wa CMA kutoka hizo sehemu. Baada ya Mwanza, Mheshimiwa Jaji Mkuu, tulielekea Arusha tarehe mosi na tarehe 2 Disemba 2023. Kule Arusha tulizikusanya kanda za Tanga, Manyara, Moshi na Arusha, tukishirikisha waheshimiwa majaji wote kutoka kanda hizo, manaibu wasajili, watendaji, lakini pia na wenzetu maafisa wasuluhishi na waamuzi kutoka kanda hizo. Baada ya kutoka Arusha, Mheshimiwa Jaji Mkuu, tulielekea Songea ambapo ilikuwa ni tarehe 9 hadi 10 mwezi wa pili mwaka huu. Na kule Songea tulikusanya waheshimiwa majaji kutoka kanda zote za Juu Kusini ikiwa pamoja na Mbeya, Iringa, Songea yenyewe na Rukwa. Mheshimiwa Jaji Mkuu, baada ya kutoka Songea tulielekea Kigoma tarehe 19 hadi 20 Aprili mwaka huu ambapo tuliwakusanya waheshimiwa majaji kutoka kanda za Morogoro, kutoka kanda ya Dodoma, kutoka kanda ya Tabora na Kigoma yenyewe. Lakini pia tuliwaleta waheshimiwa manaibu wasajili, watendaji na wenzetu wa CMA kutoka hizo kanda pamoja na jaji mwenye dhamana ya kazi Zanzibar pamoja na yule wa DHU. Na baada ya Kigoma, Mheshimiwa Jaji Mkuu, tulielekea Zanzibar ambapo ilikuwa ni tarehe 19 hadi 20 Julai mwaka huu. Kule tulizikusanya division zote, division ya hujumu uchumi, division ya ardhi, division ya biashara, wenzetu wa Temeke, kituo jumuishi, lakini pia na Dar es Salaam zone. Na tuliwaleta pia waheshimiwa manaibu wasajili na watendaji pamoja na CMA makao makuu. Tukiwa Zanzibar, Mheshimiwa Jaji Mkuu, tuliweza pia kuwashirikisha waheshimiwa majaji wa Zanzibar pamoja na maafisa wasuluhishi na waamuzi. Na katika vikao kazi vyote hivi tumekuwa tukitembea pamoja na wadau wetu. Mheshimiwa Jaji Mkuu, katika vikao vyote saba vilivyopita tumeweza kushirikisha waheshimiwa majaji 102 wa Mahakama Kuu kati ya waheshimiwa majaji 110 kutoka Tanzania Bara. Lakini pia tumeweza kushirikisha waheshimiwa majaji 9 kati ya waheshimiwa majaji 13 wa Tanzania Zanzibar. Mheshimiwa Jaji Mkuu, katika vikao kazi hivi kwa ujumla tumeshirikisha watu wasiopungua 311. Na hivi leo kikao kazi hiki kinahusisha waheshimiwa majaji wa rufani pamoja na waheshimiwa manaibu wasajili na wadau wetu ambao wametambulishwa hapa. Mheshimiwa Jaji Mkuu, sababu za kushirikisha wadau tulionao leo na siku za vikao vyote vilivyopita ni kwamba hii ni kwa ajili ya kutekeleza mpango mkakati wa mahakama wa mwaka 2021 hadi 25, hususan nguzo ya pili na ya tatu inayohusu kurejesha imani ya wananchi kwa kutatua migogoro kwa wakati huku tukishirikisha wadau. Mheshimiwa Jaji Mkuu, tumekuwa tukimshirikisha kamishna wa kazi Tanzania Bara na kamishna wa kazi Zanzibar kwa sababu hawa ni wadau muhimu ambao kwa mujibu wa kifungu cha 58 cha sheria ya taasisi za kazi, the Labor Institution Act, pale ambapo kunakuwa na maamuzi yanayokinzana Mahakama Kuu, na sheria imempa kamishna wa kazi mamlaka ya kuweza kuleta marejeo Mahakama ya Rufani. Lakini kabla ya kuleta marejeo hayo, Anawajibika apate certificate on point of law kutoka Mahakama Kuu Division ya Kazi, na hii ni kwa mujibu wa kifungu hicho cha 58 cha sheria ya taasisi za kazi, lakini pia na kanuni ya 53 ya sheria za mahakama za kazi, Labor Court Rules GN namba 106 ya 2007. Tumekuwa pia tukimshirikisha kamishna kazi kwa sababu yeye kwa mujibu wa sheria ndio msimamizi wa sheria za kazi nchini, na kwa mujibu wa kifungu cha 43 kifungu kidogo cha kwanza cha sheria hii ya taasisi za kazi, lakini pia ndio mshauri kwa waziri kupitia kuhusu mambo ya mikataba ya kimataifa kuhusiana na sheria za kazi. Vivyo hivyo pia kwa kamishna wa kazi Zanzibar kupitia kifungu cha 14 cha sheria ya ajira ya Zanzibar. Mheshimiwa Jaji Mkuu, tumemshirikisha pia kamishna wa kazi kwa sababu maamuzi yake kwa mujibu wa kifungu cha 45 A kubwa kifungu kidogo cha tatu cha sheria ya taasisi za kazi yanakatiwa rufaa Mahakama Kuu kitengo cha kazi na baadaye yanawafikia waheshimiwa majaji wa rufani. Mheshimiwa Jaji Mkuu, kwa nini tumemshirikisha LESCO, Labor and Economic Social Council? Huyu ni mdau muhimu japo sio moja kwa moja kwa mujibu wa sheria. Na kwa mujibu wa kifungu cha 5 cha sheria ya taasisi za kazi, LESCO ana wajibu wa kumshauri waziri wa kazi kwenye sheria zote zinazopendekezwa kabla hazijapelekwa kwenye baraza la mawaziri. Na kwa mujibu wa kifungu cha 53 kifungu kidogo cha kwanza cha sheria hiyo, LESCO ina jukumu la kupendekeza au kunominate majina ya wazee wa baraza ambao kwa mujibu wa kifungu namba 50 kifungu kidogo cha pili b cha sheria ya taasisi za kazi, washauri hao ni sehemu ya Mahakama Kuu Division ya Kazi kwenye baadhi ya mashauri yanayohitaji kukaa na washauri. Mheshimiwa mgeni rasmi, wadau wengine ambao tumewashirikisha ni Tume ya Usuluhishi na Uamuzi CMA Tanzania Bara, ambayo kwa mujibu wa kifungu cha 14 cha sheria ya taasisi za kazi wanafanya kazi ya usuluhishi na uamuzi wa migogoro ya kazi. Asiyeridhishwa na uamuzi wa CMA analeta revision Mahakama Kuu kitengo cha kazi. Kwa mujibu wa TUKI, revision ni marudio au masahihisho. Lakini Mheshimiwa Jaji Mkuu, tuzo za CMA zinafanywa na Mahakama Kuu kitengo cha kazi kwa mujibu wa kifungu cha 89 kifungu kidogo cha pili cha sheria ya ajira na mahusiano kazini. Mheshimiwa Jaji Mkuu, vivyo hivyo ndivyo ilivyo kwa DHU Zanzibar. Mheshimiwa Jaji Mkuu, kesho kikao kazi hiki kitafungwa na Mheshimiwa Waziri mwenye dhamana ya kazi, na kwa mujibu wa kifungu cha 80 kifungu kidogo cha pili cha sheria ya mfuko wa fidia kwa wafanyakazi, rufaa zote zinazotokana na maamuzi yake zinawasilishwa Mahakama Kuu Division ya Kazi, na asiyeridhishwa na maamuzi ya Mahakama Kuu anakuja kwenu kwa njia ya rufaa. Lakini Zanzibar hali iko tofauti. Kwa mujibu wa kifungu cha 16 cha sheria ya hifadhi ya jamii ya Zanzibar, asiyeridhishwa na uamuzi wa bodi au mkurugenzi mkuu wa bodi wa hifadhi ya mambo ya jamii Zanzibar anapeleka malalamiko yake Industrial Court, ambayo ndio Mahakama Kuu kitengo cha kazi kwa Zanzibar.